Ladies and gentlemen, welcome to another episode of Solo Mu Baite Crew and I am with
Lantes mwenyewe.
Yes, manze, last time tuliwaambia tutakuja tuongee kuhusu Yesu wa Tongaren.
Tongaren.
Salamu za Yesu. Salamu za Yesu. Amina. Jina kamili la huyu mwalimu mnayemuona, jina kamili ni Yesu.
And manze, tumekuwa tukijiuliza maswali kaa tumekaa chini. Huyu mtu alijiita aje mkutano na akajiambia mimi ndiye Yesu?
Kila saa 3 nikichukua kamkeka kangu nikijilalasa kwa kivuli kama hapa, mbingu inafunguka saa 3 mpaka saa 6 za mchana. Nilikuwa naona mbingu ikifunguka, naona manabii wengi wa mbinguni wakishuka, wakicha wakinisalimu hivi, salamu zako mwana wa Baba Mungu.
You know there is another video I saw him saying, unajua mimi nilizaliwa ile miaka Jerusalem. Na anasema nilizaliwa kwa ile the The manga.
The ark. Oh, the menga ile ya kitambo.
Ile ile ya munanda, ile munanda ya wanyama. Sasa nikakufa huko Yerusalemu.
Ngoja usiendelee. Huyu Yesu ako na ID.
Aha. By the way, hiyo ID
Eh? Umemuuliza ID yake atupatie.
So by the way, let me ask. ID ya Yesu wa Tongaren.
Hata wacha hivyo, usimalize ya ID. Ukimtumia pesa kwa M-Pesa, inasoma nini?
Inasoma Mluya fulani huko ushago, but how he convinced himself, mimi nilikuwa Yerusalemu nikasulubishwa pale
Golgotha.
Golgotha, nikafufuka, sasa nikazaliwa tena nikiwa Mluya.
Haiwezekani.
Na akajipata Western.
Na akajipata Western.
Ai?
Na kitu itakushangaza ni si unajua Yesu wa Tongaren ametoka mbinguni na ako na manabii.
Moja nikawa na manabii waka Joshua, nilikuwa na Caleb na Musa.
Manabii. Ngoja, hata bibi yake ni nabii.
Hata yule sasa ni malaika.
Mimi ni Nabii Benjamin.
Ngoja. Sasa wakati wa Yesu, the real Yesu.
Yes.
So kulikuwa na nabii na kila sekta.
Yes, kulikuwa na sekta zote.
Ni kama CS na kila sekta.
Yeah.
So bibi yake sekta yake ni gani?
Sekta yake wanasemanga ukisoma, sijasoma hapo, lakini kuna kitabu sikumbuki wanakaanga wakiitaja. Wanasema ukisoma hiyo kitabu unaona Yesu akikuja atapata uzao. Haleluya.
Amen.
So yeye ni wakupea Yesu nini? Uzao, akiwa na akina Nabii Benjamin, Nabii Naliaka, na kuanga na manabii kadhaa na malaika.
Okay. Lakini nashindwa manabii walikuwa wanafanya boda sasa kwa stage wanahubiri sana.
The problem with our manabii wa Yesu wa Tongaren nimerealize they are forgetting, wanamuomba yeye.
Oh, yeye sasa ye, ni
Yesu anamuinamia, anamwambia mtu mtakatifu, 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 uliye juu sana, uliyeinuliwa, ulio katika mkono wa kuume.
Amina. Kulia.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Utukuzwe Yesu milele na milele.
Amina.
But unajua watoto wa Yesu wa Tongaren wako wapi? Wako Nairobi Aviation, wanasoma mambo ya dunia.
Patikana katika shule inaitwa Praise Center.
Yeah, Jesus came from heaven. Na unajua Biblia inasema Yesu ndiye mwalimu.
Jina naitwa Yesu Mwalimu.
Asifiwe Yesu.
Unaona? So uzao wa Yesu ni uzao uko na hekima.
Ngoja. Sasa wakati huu msimu wa Christmas alikuwa wapi?
Si alikuwa tu huku Kakamega ama ni Bungoma? Alikuwa Tongaren anyway.
Sasa okay, wakati wa tulikuwa tunasherehekea Christmas, kuzaliwa kwa Yesu, yeye alikuwa anafanya nini?
Anajicelebrate kuzaliwa kwake.
Oh, yeye sasa. So alipiga sherehe.
Alipiga sherehe, but sinajua kuna mistake alifanya this time. Ile miracle yake ya kwanza. Alichange water into na sasa huku Bungoma watu wamekuwa wakikunywa busaa.
Wine.
Kweli.